Naibu wa Rais Wiliam Ruto kwa mara nyingine amewataka wanasiasa wa humu nchini kuvumiliana, akisema hiyo ndiyo njia pekee ya kuendeleza ushirikiano na uwiano miongoni mwa Wakenya. Akizungumza huko Malinya, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wakati wa tamasha la mapigano ya mafahali, Ruto alisema viongozi waliochaguliwa sharti wapewe nafasi ya kutekeleza ajenda zao. Matamshi hayo yametolewa wakati wafuasi wake wakimkemea naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe kwa madai kwamba Ruto hana mwafaka wowote na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu uchaguzi wa mwaka 2022. Zakios Masame na maelezo kamili.
Naibu wa Rais Wiliam Ruto na wandani wake wa karibu walikuwa Malinya, eneo bunge la Ikolomani, kuhudhuria tamasha la kila mwaka la mapigano ya mafahali. Sherehe hizi huandaliwa na aliyekuwa seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale, na baada ya saa kadhaa za kuumiza nyasi uwanjani Malinya, siasa zilichacha.
Na ndio sababu nataka niwaulize wanasiasa wenzangu ya kwamba mashindano, kama tunataka kuweka Kenya ya amani, Kenya ya umoja, siasa iwe ni mashindano ya chama, sio mashindano ya kabila.
Wakati Rais Uhuru Muigai Kenyatta alichaguliwa, tukasema tunapea yeye miaka 10, alafu miaka hiyo ingine 10 tunapatia Daktari Samoei Wiliam Ruto.
The only MOU that exists and works in Kenya is the MOU between the voters of Kenya and their political leaders, for political leaders to work and deliver services to the people that voted for them.
Mimi nataka kuwaambia kitu moja tu anaweza shitia Wiliam Ruto ni moja, ni kama polling center itakuwa kwa bar na zile kura zitahesabiwa itakuwa ni chupa ya pombe.
Viongozi walioandamana na Ruto walimhakikishia kuwa watamuunga mkono katika azma yake ya kuutaka uongozi wa taifa ifikapo mwaka 2022 liwe liwalo.
Sisi wote hatujachagua mtu atuongee kuhusu sisi. Tunajua kujiongeleshea na tunajua kiongozi wetu wa kutuongoza ni nani.
Mashindano isiwe ya kibinafsi ama personalities, iwe ni mashindano ya sera. Na namba tatu, tuwe wanademokrasia. Ukishindwa ngojea siku ingine.
Wale wenye kuform serikali 2022 ni sisi, na tuko kwa serikali na ndio tunaform serikali na William Samoei Ruto.
Baadhi ya viongozi wakielekeza kidole cha lawama kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa kile walichosema ni kupanga njama ya kumzuia Ruto kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu ujao. Kadhalika, viongozi hao wanadai Raila anatumia mapatano yake na Rais Uhuru Kenyatta kuleta mgawanyiko katika chama cha Jubilee.
Walete parliamentary system, Ruto atakuwa rais. Walete system ile watalete, wananchi mtachagua rais wenu, sio rais ya kwenda kuchaguliwa kwa mavyumba vya watu.
Tunajua mchezo wenu, hatutaingia mtego wenu wa panya. Sisi tutasimama kwa pale tulianzia kusema kwamba Wakenya watakaa pamoja. Na safari yenye tunaenda huko mbele kama vile tulianza ni kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya atakuwa nafasi ya uongozi bila kuulizwa maswali.
Sasa safari hii mimi mwenyewe nimeshika mkuki, ninasema nitatembea na Ruto, ninataka nilete kiti ya President of the Republic of Kenya.
2017 wakati amesimama na wao amekuwa mtu mungwana, lakini wakati Khalwale sasa ameshika network ya serikali, Khalwale ameanza kuitwa majina.
Wajue ya kwamba hiyo reggae tutaimba na 2022 tutaendelea kuimba na after 2022 tutaendelea kuimba.
Ziara za Ruto za mara kwa mara hapa magharibi zimeonekana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa kama dalili za mapema za kuwarai wenyeji kumuunga mkono mwaka 2022, ikizingatiwa kuwa mwaka jana eneo hili lilipiga kura kwa upinzani. Zakius Masame, NTV.